Kijana kwanza kwenye kukaba, yani kwanza ukimpokonya mpira anajua jinsi gani ya kukukimbiza. Kwanza huyu anakimbia zaidi ya bodaboda, anakimbia zaidi ya Range Rover, anakimbia zaidi ya swala.
Ui. Ah.
Nimekwambia hivi, huyu kijana ni hatari. Bwana, kuna watu washaanza kuteseka mpaka sasa hivi kwa sababu ninaposema wameanza kuteseka, unakumbuka juzi nilivyokuja hapo nikwambia timu inaingia kambini tarehe 20, na baada ya kuingia kambini timu tunaanza kushusha vyuma pale. Baada alikuwa anajua watu walikuwa wanauliza, oh, mbona Yanga uko kimya? Hata mimi mwenyewe nilikuwa naulizwa na watu nikasema, tulieni kwanza jamani, sisi usajili wetu hatunaga papala kumwacha mtu, hatunaga papala, sisi tunaangalia kwanza jinsi wanapobomoana kule, jinsi wanapofukuzana kama paka kule. Sisi tukianza kushusha vyuma, yani sisi tunashusha vyuma kweli kweli, kama unavyoona tulipopiga juzi nikamwambia tarehe 20 tunaanza kushusha vyuma. Mwisho wa siku kabla tarehe 20, yani kesho, yani tayari tushashusha vyuma tayari.
Tayari.
Chuma kilishashuka baba, chuma chikolikoli.
Chuga boy.
Chuma Chuga boy, mwite Ramadhani ya Isa. Anaitwa nani jina la mwisho leo anaitwa nani?
Abushiri
Abushiri. Sasa huyu Abushiri huyu nahisi wanaofuatilia ligi kuu Tanzania bara, maana huyu mchezaji ametoka Fountain Gate pale. Na hisi wanaofuatilia kwenye mechi zile Yanga dhidi ya Fountain Gate, Fountain Gate dhidi ya Yanga katika mechi zote mbili, ugenini na ya ndani. Kaka wanamjua Abushiri ni nani kaka? Ni kijana machachari kweli kweli, alituchachafya kweli kweli yule kijana yule. Hadi Nondo Mwamnyeto mwenyewe alivyokuwa kinamwangalia yule kijana yule mdogo mdogo hivi na miaka kama 14 hivi, akaona la, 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 la. Huyu engineer itabidi huyu kwenye dirisha kubwa huyu msimu mpya 2026 27 amwangalia kwa macho matatu matatu, huyu kijana anatufaa kabisa. Baba alimpeleka peleka Nondo Mwamnyeto.
Ni mtu wa nusu.
Alalalala. Yule jamaa, yani yule mchezaji yeye peke yake kule kwa watoto wa Mudi kwa kina Ibasa Gwe kule. Yani wale akina Ibasa Gwe kama 8 hivi yeye peke yake. Mimi nakwambia kaka, ndio maana nimekwambia bwana Choice, bwana Mudi, nimekwambia wale wanaofuatilia ligi kuu Tanzania bara na sasa mechi dhidi ya Yanga dhidi ya Fountain Gate au Fountain Gate dhidi ya Yanga katika michezo yote miwili.
Ah, acha bwana.
Kama mtu alikuwa anafuatilia, waenda akachukua hata clip. Kama mtu alikuwa ufuatilia basi nenda akachukua hata zile clip zile ambazo tulikuwa tunacheza na Fountain Gate. Waenda akamwangalia Bushiri jinsi alivyokuwa anachachafya mabeki wa Yanga kaka, ni hatari. Mpaka siku mimi wakati baada ya mpira kuisha siku mpaka mimi nikahojiwa pale.
Sio mchezo.
Nikasema huyu kijana alikuwa ametumwa na watoto wa Mudi, maana sio kwa kuchachafya. Kwa sababu ukiangalia mpira, yani kwanza anajua kucontrol mpira, anajua kuondoka na boli, anajua kumsoma kipa, anajua kumsoma beki. Yani ni jinsi gani kwamba anapojua kupenya penya. Yani kama nyoka kibisa. Kijana akapenda kwenye timu ya Makombe. Nasikia watoto wa Mudi alikuwa anamtaka kule. Kawakimbia kule.
Wanakuambia sio watu wa mpira hao.
Nimekwambia hivi sio watu wa nini?
Wa mpira Chuga boy.
Sio mtu wa mpira.
Eh.
Yaani Chuga Boy sio mtu wa mpira.
Eh.
Ngoja nicheke kwanza. Wanaosema hao ni watoto wa Mudi baada ya kumkosa. Watoto wa Mudi nasikia walikuwa wanamuinda yule kijana. Tangia ile mechi ya kwanza tulivyocheza na Fountain Gate KMC Mwenge, watoto wa Mudi walikuwa wanamtaka. Mwisho wa siku sasa, kwa sababu timu yenyewe ile kitaka kutoka ile ya usajili, akae babu, akae dada, akae shangazi, wakamkosa pale. Wewe wachezaji mpaka kina mwalimu wanaondoka kwa mikopo, unaweza kumchukua Chuga Boy. Tena yule si Mchaga yule. Na Wachaga anapopenda. Mchaga kwa sababu anapenda hela, akakutana na timu yenye hela ambayo ni Dar es Salaam Young Africans kaka. Baba Chuga Boy ni mwananchi kaka. Weka makopa kopa kwa wingi.
Wanatafuta hela kwa ugumu hapo.
Nimekwambia hivi Chuga Boy kwanza watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanapofukuzana fukuzana kama paka wao, kama kweli wanasema eti sio watu wa mpira au sio mtu wa mpira. Wauliza sasa hivi wamemshusha nani pale? Zaidi ya kufukuzana kama paka tu kule. Tumemuona Selemani Mwalimu kashaondoka kwa mikopo, tumemwona yule Basa Gwe kashasepa, yule mchezaji wa Mamelodi Sundowns alikuwa anaitwa nani Mahema yule washamchukua wenyewe. Tumeona Ibasa Gwe kashasepa, tumemwona yule golikipa wao nani Kamara kashasepa. Yani na sio kusema watoto bwana ZANDAANI, sio kama watoto muda na waacha. Yaani wao wenyewe wachezaji hawataki tena, wanakwambia timu ya kausha damu ile. Sasa wewe piga mahesabu wewe mwenyewe unamwacha Kamara unaenda kumbakiza yule golikipa wao shati yule.
Ni kumbe.
Hivyo wewe una akili timamu wewe?
Ni watu ni wameondoka wenyewe.
Hebu ngoja tulieni kwanza. Nimekwambia yani kwa watoto wa Mudi wasije kawadanganya nyinyi waandishi wa habari akasema eti wanawavunjia mikataba au mkataba umesha waongo. Wachezaji wenyewe wanavunja mikataba, hataki ile timu kaka.
Kumbe.
Timu ya kausha damu ile hawana hela ile kaka. Wewe mpaka sasa hivi wewe niambie, wako Ngorongoro kwa wanacheza na wanyama kule. Yaani mimi nasajili wao wanacheza na wanyama kule. Alafu tukija tukiwakanda wanamlaumu GSM, tukija tukiwakanda wanalaumu bodi ya ligi, tukija tukiwakanda wanakwambia Yanga anaharibu ligi ya Tanzania. Na wakati sisi unaona wewe sasa hivi Yanga yuko wapi? Yanga yuko Dar es Salaam, engineer yuko nje kule. Sasa huu ni usajili wa ndani wa kina Bushiri, huu ni usajili wa ndani. Yaani kwanza tushaanza kushusha vyuma vya ndani. Baada hapo tunaanza kushusha vitu vya kimataifa kule. Wao wanazurura kule na wanacheza na wanyama sasa hivi wanaongopea watu eti oh, tupo kwenye machimbo, kule yanatokaga madini madini. Kwa hiyo vyuma vinavyoenda kushuka pale wanakwambia ni madini madini matupu, madini madini, wana hela kwanza.
Naona hela.
Wana hela itoke wapi? Wewe kaka bwana watu wape lazi kwanza.
Kwa ulivyomshuhudia ni huyu mchezaji mliomshusha.
Ni mchezaji wa design gani? Nataka kwenye kundi la mazoezi anakuwa ni wa design gani?
Kwanza huyu kijana nilimfuatilia siku moja wakati anafanya mazoezi akiwa kule, maana huyu ni Mchaga huyu. Wakati yupo kwenye milima ya Rombo kule. Siku moja wakati anafanya mazoezi alicheza na mpira, alipoenda kugongeshana mpira na mchezaji mwenzie, mpira ukapasuka hapo hapo na mazoezi akafia hapo hapo.
Acha bwana.
Akasema mpira mimi unitoshi. Huyu jamaa kwanza anafanya mazoezi, kwanza anaweza akachukua kifuti, anaweza akakipiga mpaka kikapasuka.
Kumbe.
Yaani ana mguu ambao ni wa chuma.
Acha bwana.
Alafu siku moja wakati anafanya mazoezi kama ya kutenga tenga ngumi hivi, yani yale ya kubamsi, yani ili kuweka mikono sawa. Alimpiga siku moja ng'ombe kofi mpaka akafa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mazoezi anayofanya yule kijana ni hatari.
We. Kumbe ni balaa zito.
Huyu kijana ni bada, na akikamata mpira jinsi anavyojua kuondoka, huyu kijana anaweza wakachezaji wa Yanga wote akakala kadi nyekundu, akabaki yeye peke yake. Mwisho siku anaweza kapata hata goli 5 peke yake. Huyu kijana anajua kuondoka na mpira, anajua yani huyu kijana kwanza kwenye kukaba, yani kwanza ukimpokonya mpira anajua jinsi gani ya kukukimbiza.
We. Anakaba yeye, anafanya
Kwanza huyu anakimbia zaidi ya bodaboda, anakimbia zaidi ya Range Rover, anakimbia zaidi ya swala.
we. Ah.
Nimekwambia hivi, huyu kijana ni hatari. Huyu kijana anakimbia zaidi ya farasi.
We utobolo. Utobolo unatupiga.
Choice, kila siku tunaonana viwanjani, na kama sio tunaonana uwanjani. Kuanzia sasa hivi ni waombe mashabiki wote wa mpira, hata wasio wapenda mpira, waenda akachukua zile clip, waenda kapale akadownload app ya Yanga au waenda kadownload Yanga dhidi ya Fountain Gate, alafu waenda kaangalia clip zao tulizokutana mechi, yani tukiwa KMC na tukiwa kwake pale wapi pale. Wapi tulicheza naye wapi? Hawa Fountain Gate wapo walichezea, tulichezea Arusha. Waenda akachukua zile clip wamwangalie kijana jinsi alivyokuwa machachari. Sisi tunachukua mchezaji ambao I'm professional, kwa sababu sisi tunajiwinda na mechi za kimataifa, sio za ligi kuu Tanzania. Ndio maana tunachukua wachezaji ambao tunaona kabisa anajua kuondoka, anaweza kumkaba hata Lionel Messi, anaweza kumkaba hata Ronaldo, anaweza kumkaba hata mchezaji wa Pyramid, anaweza kumkaba. Yaani tunachukua wachezaji ambao hata mpira ukipokonywa inakuwa anakuwa ni mwepesi kuufuata.
Yaani shughuli anaiweza.
Shughuli anaiweza, kwa sababu kuna mchezaji mwingine akipokonywa mpira utamkuta anamtazama tu mchezaji anaondoka, mpinzani wake anamwangalia tu, lakini mchezaji huyu ukimnyang'anya mpira, andaa mbio kaka. Alafu huyu kijana ana mbio zaidi ya Kisinda. Kwa sababu huyu kijana kwanza kuuchopu mpira, alafu utangulize mbele, alafu mseme mfukuzane. Huyu jamani hatari, anakimbia zaidi ya boxer. Yani farasi mwenyewe akasome pale kwenye mbio.
We.
Alafu kwanza ili mchezaji hao anakimbia mbio, angalia umri aliokuwa nao. Yani kwanza umri aliokuwa nao kuanzia miaka 14, 14, 15, 16. Lakini unakwenda kwani bwana, kwani Ramadhani Isa Bushiri kwani ana miaka mingapi?
Ah, miaka 20, miaka 20 ngapi?
Ana miaka 14.
20 ngapi?
Yaani mwaka kesho tu, mwaka jana tu ndo amefikisha miaka 14, alikuwa na miaka 13. Mwaka jana tu ndo amefikisha miaka 14.
Acha bwana. Kumbe
Sisi hatuchukui wazee. Sasa wewe kama yule enda kacheza na Kapombe, yule enda kacheze na yule nani yule nani? Huyo alomwacha sasa hivi huyu alikuwa Mzamiru. Kweli yule Bushiri enda kacheza na Mzamiru kweli jamani? Na ndio maana ameamua kumwacha. Ukitaka kujua watoto wala hawana hata nidhamu. Angalau amemwacha mpaka nani? Mzamiru Yasini ambaye ameipambania ile klabu kwenye shida na raha, kwenye mateso, kwenye mabonde na kwenye milima. Wamembwaga kule. Na sio wamembwaga kaondoka njaa kali kule watoto wa Mode. Unaona. Kwa hiyo sasa Bushiri ukimzungumzia Tanzania hii from to Tanzania kwenye nchi ya Mama Samia, nikiwa kama rais wa keke Tanzania, ni mtu mmoja na nusu. Yaani yule bwana kwenye kikosi cha watoto wa Mudi, yani wachezaji wale watoto wa Mudi anayemfikia Bushiri hayupo hata mmoja, hata mmoja.
hamna.
Hata nani?
Wakina Ora wapo pale. Wakina Ora.
Ana goli ngapi?
Kina Gueye.
Mpaka Ibasage nani kaka anakutana na chupili chupili wachezaji ambao naona anaokutana nao ni wachezaji ambao ni zile timu ndogo ndogo zile kaka. Kwa tulipokutana naye sisi kwenye ligi kuu mechi ya kwanza mechi ya pili, huyo Ibasage kwani hakuwemo kaka, na mpaka sasa hivi nasikia naomba kusepa kule na sio naomba sika shasepa kule. Nimekwambia ile timu acheni waendelee kubomoana bomoana, maana wanafukuzana kama paka kule kaka.
Kumbe.
Mimi nashusha vyuma wao wanafukuzana kule. Mimi nashusha vyuma wao wanafukuzana kama paka. Sasa hivi wako Ngorongoro kwa wanacheza na wanyama kule baada ya kusajili. Baba, wacha niendelee kushusha. Ile mashine inasaga na kukoboa. Si ni bwana Abushiri anaitwa Ramadhani Isa.
Sawa sawa.
Anaitwa nani? Mwile jina.
Anaitwa Chuga Boy ama Ramadhani.
Maarufu anaita Chuga Boy. Chuga Boy, waambie wananchi washaanza balaa huko. Balaa. Na leo hii mchana tunashusha chuma kingine. Yaani baada ya siku moja tunashusha chuma, baada ya siku moja tunashusha chuma. Nimekwambia hivi ni vyuma vya ndani. Sasa subiri vyuma vya nje. Baba ni hatari kaka.
Sasa Utopo la mwisho la kumalizia nakwambia wanamleta hadi Faisali mle ndani.
Nani watoto wa Mudi? Yaani mtoto wa Mudi amleta Faisali kaka. Baba mimi mtoto wa Mudi akishuka Faisali akicheza kwa watoto wa Mudi tena sio kucheza. Yaani nimelala au niko mchana natembea tembea njiani nikasikia Faisali kashaini kwa watoto wa Mudi. Amekula kandarasi pale. Nitwe Bobi nimekaa pale. Au watoto wa Mudi yule Faisali yule kama amekwenda kucheza kwa watoto wa Mudi baba. Siko tukikutana nao kwenye mechi ya Ngao ya Jamii tarehe 12. Naomba kila toto La Mudi lije nidai 50,000 50,000 na nisipo hapa 50,000 50,000 waambieni waje achukue zile nguo zangu zote za Golden F. Alafu watu wasio kijua Faisali kwa nini anashindwaga kuondoka kwa Azam. Faisali bado mali ya Yanga jamani, kiasi kwa tunaambia mimi. Faisali kama anataka kweli anasema natoka Azam na nataka nikacheza timu nyingine, baba narudi Yanga. Kamata hiyo hapo. Baba, kwanza Faisali mwenyewe juzi kwenye ukurasa wake wa Instagram amepost pale anasema mimi siwezi kwenda kwenye timu ambayo wamegeuka kwa watoto wadogo, wamegeuka kwa machizi, mtu mzima anakunya. Mimi siwezi kwenda kwenye timu ambayo watu wanakunya kunya.
Kumbe.
Faisali mwenyewe amecomment, amepost kwenye kurasa wake akamwambia mimi siwezi kwenda kwenye timu ambayo watu wanabeba kombe wanabeba mimavi pale. Akamwambia mimi siwezi kwenda kwenye timu hiyo kaka. Yaani kama anataka kama anakwambia kama anataka nitoke Azam bora niende Yanga nirudi nyumbani nipo pazoe. Yule ni mwana kondoo aliopotea kaka. Aende kwa watoto wa Mudi. Faisali kwani wenzao wale waliokopa kopa kina Selemani Mwalimu kwani waone wanaposepa kule wanapopeperuka kama ndege. Sasa hivi mpaka sasa washavuja wachezaji 18 tena sio wamevuja, wameondoka wenyewe.
Sawa sawa.
Kaka tuombeane lazi kaka.
Sawa sawa.
Nikiwa kama rais wa Tanzania baba, vyuma tunashusha kaka. Hapo vipi watoto wa Mudi?
Sawa sawa.
Nyie endeleeni kuzurura tu huko konani huko Ngorongoro huko. Tukija kuwakanda tarehe 15 taki lawama sasa. Oya nyie endeleeni kuzurura Ngorongoro.
Sawa sawa.
Oya chuma chuma chiko likori muite Isa Ramadhani. Muite Chuga Boy.